Ujambo mtazamaji na karibu katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka hapa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na umma wakumbushwa umuhimu wa kuheshimu dini. Katika habari za kimataifa, vijana waungana kuigusa jamii kwa matendo ya huruma. Katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji wa zamani wa Muhas wakutana kuimarisha huduma ya uimbaji. Naam, ninakusalimu mpenzi mtazamaji na karibu sana katika taarifa ya habari kutoka hapa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke kwa kushirikiana na Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania limehitimisha mafunzo ya umishonari kwa zaidi ya wanafunzi 40. Tunaungana na Mgereza Mtambo kwa taarifa zaidi.
Kanisa la Waadventista Sabato Temeke kwa kushirikiana na Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania limehitimisha mafunzo ya umishonari kwa zaidi ya wanafunzi 40. Mahafali hayo yalihudhuriwa na Katibu Mkuu wa Union ya Kusini mwa Tanzania Mchungaji Jeremia Izungo akiambatana na wakurugenzi wa union hiyo pamoja na maafisa wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, ambapo wahitimu walipatiwa hamasa na mwongozo wa kuendeleza huduma ya umishonari.
Ni jeshi dogo lakini na nguvu za Yesu. Mimi naomba msiishie hapo. Ndipo mmeanza safari. Safari nyingine kama inawezekana, Pastor Ngwabi, mkurugenzi wa idara hizi, pamoja na Pastor Mwanga, mtengeneze cheti kingine, hata kama kwa jina lingine, lakini kuwatia moyo kwamba mmeanza shughuli muhimu ya maana sana katika maisha, ambapo hapa duniani kuna malipo yake, lakini mbinguni ni zaidi. Hakuna kujuta katika huduma hii. Tumepata agizo la Bwana wa kazi, mwenye mamlaka yote na ukuu wote na maagizo yote. Hakuna badala yake, hakuna mamlaka kuu kuliko hii. Huyu ndiye mfalme milele, mfalme anayekuja. Moja ya mambo makubwa anayotoa ni kuwafundisha yote aliyotuamuru. Kwa hiyo ukienda huko, hakikisha unazingatia maelekezo uliyopewa na walimu ndani ya maandiko matakatifu na vitabu vingine ambavyo unatakiwa kuvitumia katika kazi yako. Unakwenda kufundisha. Na hapa si kuhubiri, ni kufundisha. Kuna tofauti kati ya kufundisha na kuhubiri. Hapa ni kufundisha. Kufundisha kwa maana kwamba vile unavyoamini uishi na kile unachoishi fundisha, ili yule unamfundisha apate kuamini na kuokolewa. Uzuri ni huu, hii kazi unaifanya ukiwa na Bwana mwenyewe, uwepo wake uko pamoja nao. Hii ina maana kwamba unakwenda chini ya ulinzi wake.
Naye mwenyekiti wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania Mchungaji Amon Sikazwe ametoa wito kwa waumini kushiriki kikamilifu katika mafunzo hayo kwa ajili ya kuimarisha huduma ya kanisa na jamii kwa ujumla.
Songeni mbele na fanyeni kazi. Tunaamini ya kwamba Bwana ataendelea kuwafungulia milango zaidi. Kwa hivyo tunapenda sana kuwaalika na wengine kwamba jamani, karibuni sana katika madarasa haya. Kulikuwa darasa lingine hapa la lugha ya alama, wako kwenye uniform kabisa, wamevaa sare kabisa, na wao wanaendelea. Tunawapongeza, songeni mbele, tuimalize kazi ya Bwana. Hatutaimaliza kazi ya Bwana kwa njia moja. Lazima tukubali mabadiliko ili hatimaye tutumie njia zote zinazowezekana kuwafikia watu mbalimbali.
Kwa upande wake Mchungaji Joseph Mgwabi, katibu wa wachungaji katika Union ya Kusini mwa Tanzania, amependekeza kuwa wachungaji nao wanapaswa kushiriki katika mafunzo hayo ili kuboresha huduma zao.
Hasa mimi mwenyekiti wa conference nilikuwa napendekeza kwamba katika semina hizi, kwa kuwa ofisi yangu nayo inashughulika na wachungaji, basi wachungaji wasiachwe nyuma, kwa sababu wakiwa karibu hapa hawa watafanya kazi kwa mafanikio zaidi. Lakini pia hata nikawa nafikiri hivi hatuwezi kumpata Mchina mwenyewe akatufundisha ili tuweze kufanya kwa mafanikio zaidi.
Nikiripoti kutoka kanisa la Adventista Sabato Temeke, mimi ni Mgereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Mgereza Mtambo kwa habari hiyo. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tuangazie taarifa zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini limefanya ibada maalumu ya siku ya uhuru wa kidini yenye lengo la kukumbusha umma, taasisi mbalimbali binafsi pamoja na za kiserikali juu ya umuhimu wa kutoa uhuru wa kuabudu kwa makundi mbalimbali ya watu katika jamii. Tunaungana na George Mutarogwa aliye na taarifa zaidi.
Akitoa hotuba katika ibada hiyo, mkuu wa wilaya Makete Mheshimiwa Juma Samuel Sweda, huku akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Njombe, ametoa rai kwa waumini kuzingatia maadili ya familia, kwani ndio msingi mkuu wa kanisa, kwa maana kanisa huanzia nyumbani.
Cha kwanza, ninaomba sana tuimarishe misingi ya maadili katika kanisa, lakini katika familia zetu. Kuna viongozi sasa wengi wa dini wanarudi nyuma kukemea na kuzungumza masuala mazima ya maadili. Lakini mimi leo nimeona watoto hapa, nimejifunza vitu vizuri sana. Wengine wameshika Biblia, wanayo, wanatembea nayo, wanajengwa katika msingi wa imani ya kimungu. Lakini huko mtaani misingi ya maadili imeharibika. Nani wa kumwachia? Lazima sisi wote tunahusika katika masuala haya. Sasa hivi mmomonyoko wa maadili ni mkubwa katika jamii zetu. Sio maadili tu, migogoro ya ndoa na yenyewe ni mingi sasa hivi, maelewano ndani ya familia, kwa sababu msingi wa kanisa uko kwenye familia. Familia zikiwa imara, kanisa letu liko imara. Ninyi ni kanisa la Mungu. Kwa tunaomba tuwe kielelezo kizuri katika maisha yetu.
Aidha, mkurugenzi wa elimu na uhuru wa kidini jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Neema Mwamfagasi, akisoma risala kwa mgeni rasmi, ameiomba serikali kuendelea kuweka msisitizo kwa taasisi mbalimbali zikiwemo shule kuwa na utaratibu unaoheshimu uhuru wa kuabudu kulingana na katiba inavyoelekeza.
Kama ambavyo katiba yetu imebaini, Kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini ina maombi mawili yafuatayo: kuhimiza na kukumbusha umma juu ya umuhimu wa kuheshimu uhuru wa kidini ili wanafunzi na wafanyakazi na watu wa kada mbalimbali wafurahie haki hii ya kikatiba wanapofanya shughuli mbalimbali zikiwemo za ujenzi wa taifa kama vile kazi mbalimbali walizoajiriwa kwazo na shughuli zao binafsi wanazozifanya. Lakini pia tunaomba ya kwamba katika hili wanafunzi na wanavyuo wa Kiadventista wasifanye mitihani siku ya Jumamosi na wafanyakazi wapewe uhuru wa kutokufanya kazi siku ya Jumamosi, hali kadhalika na madhehebu mengine kwa imani zao.
Naye mchungaji wa mtaa wa Njombe Kati, Jonas Chatila, akiwa kama mwenyeji wa tukio hilo, amesema wamefurahishwa na ujio wa tukio hilo, kwani limekuwa na mwitikio na mahudhurio makubwa na limeleta uamsho mkubwa kwa washiriki juu ya uhuru wa kuabudu.
Kwanza limekuwa ni baraka kwetu, maana tumelipokea kwa namna pekee na halijawahi kufanyika katika mkoa wa Njombe. Tumekuwa tukisikia katika mikoa mingine linafanyika kwa level ya jimbo, Sasa mwaka huu limefanyika kwetu na watu wamekuja, tuliowakusudia wamefika, na tumegawa vitabu vingi kuanzia kwa wageni waliofika pamoja na viongozi wa serikali. Injili imefanyika kwa namna ambayo tuna sababu ya kumshukuru Mungu.
Ni tukio zuri na ni tukio la muhimu kwangu mimi kama mshiriki, kwa sababu napenda na ninatamani sana na ni shauku yangu na ni furaha yangu kuona kwamba ninakuwa na uhuru wa kuabudu. Uhuru wa kuabudu sio kanisani tu, upo makazini na mashuleni pia. Kwa kweli na mimi pia nimefurahi sana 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 sana. Sina lugha ya kuzungumza zaidi tu ya kushukuru na kuipongeza serikali yetu kwa kuweza kutupatia ahadi ya uhuru wa kuweza kuabudu.
Uhuru wa kidini huja kila mwaka na kuadhimishwa kila ifikapo Sabato ya tatu ya mwezi Januari, na mara hii ikifanyika katika viwanja vya Sabasaba mkoa wa Njombe, huku watu wa dini na madhehebu mbalimbali wakijitokeza kuhudhuria ibada hiyo. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.
Asante sana George Mutarogwa kwa taarifa hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Idara ya vijana ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Miande imewataka wahitimu waliofuzu na kuvishwa pini kuyafanyia kazi mafunzo waliojifunza. Mwanahabari wetu Dr. Robin ana taarifa zaidi.
Na mratibu wa huduma za vijana kutoka jimbo dogo la SEC ndugu Yusufu John katika ibada maalum ya kubadilisha mwaka wa masomo katika idara ya vijana ikiwa ni katika ngazi ya kanisa.
Zoezi hili linafanyika baada tu ya zoezi kufanyika la jimbo pale Ukonga, na hili linafanyika kwa kanisa maharia ili kuwaonesha kile ambacho watoto wamejifunza na wataendelea kujifunza kwa kanisa hili. Kwa kweli tunategemea kuwa na watoto ambao watakuwa na weledi mzuri kwa kuwa tunawapatia vyeti kwa tunuku zawadi ya kile ambacho wamejifunza kwa mwaka uliopita. Na mwaka huu tunategemea pia baada ya masomo ya mwisho wa mwaka huu tutawahitimisha kwa kuwapatia pini, vyeti, tuzo, nishani kama kwa motivate watoto hawa kile ambacho wamejifunza.
Kwa upande wake, mzee wa kanisa kiongozi katika idara ya vijana Emmanuel Kiboko amesema kanisa linapaswa kuwatumia vijana kwani sehemu kubwa ya kanisa huundwa na vijana.
Katika idara yetu ya vijana katika kanisa letu ni kati ya idara ambayo iko hai na ikisimamia shughuli mbalimbali za kanisa. Na kwa mwaka uliopita, mwaka wa 2024, katika idara hii tumefanikiwa kuvisha wavumbuzi 22, watafuta njia 21, mabalozi ambao walihitimu moduli zao 7 na kuhitimishwa kwa kupewa vyeti wako 4, lakini kikubwa tulihitimisha viongozi wakuu, ambapo pia tulihitimisha viongozi wakuu 5, na kati ya viongozi hawa wakuu wawili wakiwa ni wazee wa kanisa. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni mafanikio makubwa, kwa sababu idara hii imekuwa ina viongozi ambao pia wakisukuma, wakitoa msukumo mkubwa katika mafanikio ya idara, lakini pia katika kuhakikisha kuwa kazi ya Injili inasonga mbele, kwa sababu sehemu kubwa ya kanisa inaundwa na vijana. Kwa hiyo tunaona kuwa kwa kutumia vijana hawa itaweza kusaidia kusukuma gurudumu la uinjilisti ndani ya kanisa. Kwa
Lakini je, ishara hiyo uvishaji pini na ugawaji wa nishani huashiria nini?
Naitwa Lucy Mawia Mtoni, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista Sabato Miande, lakini pia ni Master Guide na ni SYL. Tumefanya uvishaji lakini pamoja na induction katika kanisa letu. Huu uvishaji ni kwamba mtoto amehitimu baada ya mafunzo na mitihani pamoja na mafunzo ya vitendo. Wanapata nishani lakini pia pamoja na kutunukiwa pini za madarasa yao. Ni kwamba wamemaliza madarasa yaliyopita, wanaanza tena madarasa mengine kwa wavumbuzi na watafuta njia. Kwa Master Guide ambao tulikuwa nao tunawafundisha, kwa sababu mimi ni mhitimu na ni mwalimu wao, sasa wanaenda kuingia kozi nyingine wanaopenda, wengine wanabakia hapo.
Nao baadhi ya wazazi wamekuwa na haya machache ya kusema.
Kulea sio kazi rahisi. Kwa hiyo unapoona mtoto anaenenda kwenye kipengele ambacho unamwelekeza kwenda, unamshirikisha kwenye mambo ya Mungu na anakubali kuyafanya, inatutia faraja kama waleaji. Lakini pia namwezeshaje mtoto ili aweze kukubaliana na hivyo vipengele? Kubwa ni kumvuta kwenye vipindi vinavyomhusu Mungu zaidi. Yaani kuhakikisha kila kipindi cha Sabato anahudhuria, lakini kila kipindi ambacho kinahusu sala anahudhuria.
Kwa niaba ya vijana waliovishwa pini na nishani, wamekuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Gati Ahadi Chacha, ni balozi au ambassador katika kanisa la Adventista wa Sabato Miande. Leo siku ya tarehe 25 mwezi wa kwanza tumekuwa na induction ceremony katika kanisa letu ambapo tumevumbua rasmi mafunzo ya idara ya vijana, mafunzo ya wavumbuzi, Pathfinder, watafuta njia, mabalozi na vijana wakubwa kwa ujumla wao. Nimefurahi sana kuona kuwa idara ya vijana ni hai katika kanisa letu la Miande, inaendelea kusonga mbele na tunatumaini kwamba huu moto tulioanza nao kuanzia Januari ndio huo moto tutaendelea nao katikati ya mwaka na pia utatusaidia kufika katika mwisho wa mwaka Disemba. Na tunategemea kwamba katika huu mwaka watu wengi watavishwa nishani, wengi watavishwa pini na tutazidi kukua kiroho sisi kama vijana.
Majina naitwa Elvis Manuel Kiboko. Mimi ni chama changu kinaitwa Pathfinder na nimejifunza tuwe tunawatii wazazi na kila mtu mwingine tunayemwona, na pia tuwe tuna huruma kwa wagonjwa na walemavu. Na nitakuwa mtoto mwema kuanzia leo. Na rafiki zangu wengine ambao wako katika chama hiki hata pia shuleni, na nitakuwa nawafundisha habari nilizofundishwa huko kanisani, utii, wema na kuwa msafi.
Jina langu ni Shekaina. Tunakuwa tunafundishwa kufanya utii kwa wakubwa wetu.
Huduma hii huwa maalum katika kubadilisha mwaka wa masomo katika idara ya vijana, lakini pia kuwapongeza na kuwatunuku pini na nishani vijana mbalimbali waliomo ndani ya idara ya vijana baada ya kumaliza masomo yao kwa kozi mbalimbali. Nikiripotia Mbiu ya Kusini juma hili, Dr. Ruben, Hope Channel Tanzania.
Naam, asante sana Dr. Ruben kwa habari hiyo, habari ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami. Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Umma wakumbushwa umuhimu wa kuheshimu dini. Katika habari za kimataifa, vijana waungana kuigusa jamii kwa matendo ya huruma. Katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji wa zamani wa Muhas wakutana kuimarisha huduma ya uimbaji. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na asante sana mtazamaji kwa Kuendelea kuitazama taarifa hii kutoka hapa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Maelfu ya vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka sehemu mbalimbali duniani wameadhimisha siku ya vijana ulimwenguni wakijitokeza kwenye miji na jamii mbalimbali wakizihudumia na kuonyesha upendo kupitia matendo ya huruma. Mwanahabari wetu Dr. Ruben ana taarifa zaidi.
Idara ya huduma za vijana ulimwenguni waliandaa mradi uliolenga kuwatia moyo watu mbalimbali katika maeneo yao ya faraja kwa mahubiri, nyimbo na huduma mbalimbali za kijamii. Katika mwaka huu, vijana walitakiwa kuonyesha moyo wa kujitolea upya katika kuhudumia na kubadilisha maisha ya watu huku wakifuata nyayo za Bwana Yesu Kristo. Katika ukanda wa Amerika ya Kati, vijana walishiriki tukio hili la kimataifa kwa kuinua mabango yenye ujumbe chanya wa upendo wa Yesu wakiwa wamesimama pembezoni mwa barabara. Walisambaza nakala mbalimbali, lakini pia ikiwemo kitabu cha The Great Controversy, yani Tumaini Kuu, wakisafisha mazingira yaliyo machafu, wakiwaombea watu, wakisambaza maji na kuandaa vyakula kwa ajili ya kusambaza kwa wale walio katika mahitaji. Nao vijana kutokea ukanda wa Asia ya Kusini mwa Pacific walianzisha kampeni mbalimbali za kijamii ikiwa na pamoja na programu nzuri ya afya. Aidha, walitoka mitaani kushiriki Injili, kusambaza vitabu na vijizuu, kuandamana mitaani wakiwa wamevalia mashati yao yaliyoandikwa Show Up in the City. Tukisalia katika eneo la Amerika ya Kusini, vijana wa Kiadventista walifanya matendo ya huruma, kuwatembelea wazee katika nyumba za wazee, kutoa maombi na kuonyesha kuwa kazi ya umishonari inahitaji nia na vitendo pia.
Naam, asante sana Dr. Ruben kwa habari hiyo ya kimataifa ambayo kwa sasa inatupeleka kutazama habari za muziki na maburudisho. Wanafunzi waliowahi kusoma chuo kikuu cha MUHAS kwa miaka ya nyuma wameshiriki katika ibada ya pamoja na kubadilishana uzoefu wao wa kimuziki na wanafunzi wa TUCASA waliopo hivi sasa. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, Dr. David Sando ambaye ameshiriki kama mgeni rasmi katika ibada hii maalum ya kupatiana uzoefu wao wa kimziki na hali ya kwaya wakiwa TUCASA kwa kipindi cha nyuma ukilinganisha na kipindi cha sasa, amewasihi wana TUCASA MUHAS kufanya kazi kwa bidii ili kufikia malengo yao.
Kwa kweli imekuwa tukio zuri sana kwa sababu kwenye hili tukio tumeweza kushuhudia nyimbo nzuri sana ambazo zinamtukuza Mungu ambazo hili kundi limeweza kufanya. Na mimi kama mmoja wa members wa TUCASA iliyopita, yani wakati huo ikiwa Thisdaso, kwa kweli nimefurahia sana ukuaji mkubwa ambao nimeona kwenye hili kundi la TUCASA MUHAS na tumebarikiwa sana. Kikubwa nimeweza kuwatia moyo kwamba waendelee kufanya kazi hii ya Mungu kwa bidii, na sisi kama waanzilishi au wale malejendari wa hili grupu pale MUHAS tunaendelea kuwa pamoja nao, tutawaombea, tutaendelea kuwaombea na kuwasaidia ili kuhakikisha kwamba zile azma zote walizojiwekea na malengo yao yanafikiwa.
Kwa upande wake, mlezi wa TUCASA MUHAS Dr. Lulu Chilande amewapongeza wana TUCASA MUHAS kwa namna amekuwa akilisogeza mbele gurudumu la Injili.
TUCASA MUHAS wamekuwa mstari wa mbele wakipeleka Injili kwa njia ya uimbaji, wamerekodi nyimbo mbalimbali, lakini pia TUCASA MUHAS wakiwa kama ni wanafunzi wanaotoka katika chuo cha sayansi za afya, wamekuwa pia wakipeleka mbele uinjilisti kwa njia ya huduma za afya, wakitoa huduma za afya na mafundisho ya afya katika mikutano mbalimbali ya Injili na katika kujamii mbalimbali, hata katika watoto yatima. Kwa hiyo TUCASA MUHAS kwa kutumia elimu yao wameweza kupeleka mbele Injili, lakini pia kwa kutumia vipaji vyao kama vya uimbaji na vipaji vingine mbalimbali ambavyo Mungu amewajalia, wameweza kushiriki kikamilifu katika kusogeza mbele gurudumu la Injili hapa nchini kwetu na hata nje ya nchi.
Naye mwalimu wa kwaya hii amekuwa na haya machache ya kusema.
Kwa majina ninaitwa Tuzel Shedrack, ni Mzihira na mimi ni mmoja kati ya walimu wa kwaya ya TUCASA MUHAS, Na siku ya leo tulikuwa hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge. Lengo kubwa la event yetu ya leo ilikuwa ni kuwakutanisha pamoja wale wote waliokwisha kumaliza shule wakati wa zamani, ikiwa ni homecoming. Lakini pamoja na hilo tulikuwa na video release na tulikuwa na nyimbo zetu tatu ambazo tumekuwa tukizizindua siku ya leo. Wimbo wa kwanza ni wimbo wa Mahali Tulivu, wimbo wa Nena Moyoni na wimbo wa Kuna Wimbo Juu Mbinguni. Nyimbo hizi zimebeba mguso wa pekee. Maneno katika nyimbo hizi zina lengo la kuwaleta wengi kwa Kristo. Watu wengi wanaweza wakasikiliza na kukumbuka zaidi nyimbo kuliko hata mahubiri. Hivyo ni kusihi tu, unapoendelea na shughuli zako za nyumbani, tafuta wasaa uweke nyimbo hizi na natumaini kwamba zitakubariki. Mungu akubariki sana.
Naam, hongereni sana waimbaji, kwa hakika tumebarikiwa sana na umekuwa ni uzoefu mzuri wa kuendelea kurithishana yale yaliyo mazuri. Na hivi sasa tunafikia mwisho wa taarifa yetu ya habari, na nikushukuru sana mtazamaji kwa kusafiri pamoja nami, lakini pia shukrani za pekee kwa wale wote walioshirikiana nami katika maandalizi ya taarifa hii. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo siku na muda kama wa leo, na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri na usiku mwema.